Mwanamke ambaye juhudi zake huonekana, siku asipokuwepo, pengo lake huonekana na dunia hutahayari. Heshima yake ni zaidi ya falme kuu zenye mamlaka zaidi duniani. Jasho lake likitiririka linaamsha ari ya uwajibikaji na kufufua tumaini jipya kwa wale waliokata tamaa. Mwanamke huyu anatupa furaha tukiwa na huzuni. Tabasamu lake limetuunganisha pamoja. Malkia wetu ni shujaa, amejaa ujasiri na uvumilivu. Anatuambia tusikate tamaa. Na huyu ndiye malkia mwongoza njia, Malkia wa Wiki. Weka alama sasa. Malkia wa Wiki, weka alama sasa.
Mtazamaji wa UoI TV, karibu katika kipindi chako pendwa kabisa cha Malkia wa Wiki. Leo tupo Mkimbizi mkoani Iringa, tupo kwa mjasiriamali wetu hapa ambaye atakwenda kujitambulisha yeye anaitwa nani, anafanya shughuli gani. Fuatana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Karibu.
Hello.
Habari.
Njema, habari?
Salama, naitwa Christina, natokea UoI TV.
Karibu. Ah,
Nimekuja hapa kwa ajili ya mahojiano na wewe kuhusiana na swala la biashara zako unazozifanya.
okay, karibu.
Asante.
Karibuni sana.
Nashukuru sana.
Ah, karibu. Unaweza kuingia tu, usivue viatu.
Sawa. Haya.
Karibu.
Mtazamaji wa UoI TV, karibu katika kipindi chako pendwa kabisa cha Malkia wa Wiki. Na kama tulivyo na kawaida yetu kwamba kila wiki tunamtafuta Malkia wa Wiki ambaye anakuwa ni mwanamke anayejishughulisha na shughuli mbalimbali za kijasiriamali. Na leo tupo katika mkoa wa Iringa, mtaa wa Mkimbizi. Tupo na malkia wetu wa wiki ambaye atakwenda kujitambulisha mwenyewe, anaitwa nani na kampuni yake inaitwaje na anajishughulisha na nini. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Jane Frederick Kibakaya. Ni mwanamke ambaye nafanya ujasiriamali wa aina tofauti tofauti. Ujasiriamali huu umenipelekea kuita G1 Products ambao tunafanya vitu tofauti tofauti, kwa mfano utengenezaji wa unga lishe, pia tunapika bites aina mbalimbali kwa ajili ya tumelenga kwa ajili ya shughuli mbalimbali, kwa mfano birthday, kitchen party, baby shower na shughuli aina hiyo. Lakini pia tumelenga na hata mtu mmoja mmoja kwenye familia tunaweza kufanya kitu nao. Lakini pia J1 tunafanya pia huduma ya kutengeneza pillows kwa maana ya mito aina tofauti tofauti, mito ya urembo, mito ya chumbani, mito ya sebuleni. Pia J1 tunajihusisha na utengenezaji wa vikoi aina tofauti tofauti, vikoi vizito, vikoi vyepesi, vikoi vya Kimasai, vikoi vya batiki na vikoi vingine vyote vile unavyovifahamu pia tunahusika navyo.
Asante. Kama ulivyosema kwamba unatengeneza lishe, unatengeneza na bites. Kwa hiyo sasa mtazamaji angependa kufahamu kwamba ni kitu gani hasa kilikuvutia kwamba ukajishughulisha na swala la lishe pamoja na bites.
Sawa. Naweza kusema kwamba katika kutafakari nini ufanye, sio kwamba nimevutiwa, lakini mimi kwanza napenda kupika cha kwanza, lakini pia napenda kujishughulisha na vitu ambavyo ni vingi ambavyo vinaweza kuniingizia kipato. Kwa katika kuwaza nini nitafanya ili niweze kuingiza fedha ambayo itanisukuma kwenye maisha yangu, kwa nikawaza kuwa natengeneza bites. Lakini why nimewaza hivi ni kwa sababu najua katika jamii watu wanakula na watu lazima wale. Kwa nikajua hichi kitu nikikianzisha na nikifanya siwezi kukosa pesa kila siku kwa sababu watu wanahitaji chakula. Tofauti na mto ambao mtu anaweza kaununua leo, anaweza kakaa nao hata miaka na miaka akaja kuchukua tena mwaka mwingine hivyo. Lakini chakula najua ni hitaji la muhimu na ni hitaji, naweza kusema ni hitaji mojawapo la kwanza kwa mwanadamu.
Sawa, sasa umesema kwamba katika product zako mojawapo ni unga wa lishe ambao nauona hapa.
Yeah.
Huu ni unga wa lishe ambao unautengeneza. Sasa mtazamaji angependa kufahamu kwamba ni vitu gani, yani umechanganywa na mchanganyiko gani na jinsi gani atafanya wakati wa kutengeneza, labda akitaka kupika uji, kwa mfano akija kununua, labda akinunua Anataka kupika uji, anafanyaje na anatumia muda gani kuiva kwa unga wake? Kwa hiyo ungeweza kuelezea kidogo kuhusu.
Okay. Unga wa J1 Lishe ni unga wa uji. Huu unga ni naweza kusema ni unga ambao una mchanganyiko wa mahindi lishe, yale mahindi ya njano yale, alafu kuna ngano ambayo haijakobolewa, lakini pia kuna mchele, soya na ufuta. Ndio vitu ambavyo vimechanganywa katika huu unga. Na unga huu unaweza kutumiwa na rika lolote. Mtoto ambaye ameanza kula, maana watoto kuna umri ambao unafika anaweza kala chakula chochote.
Ndio.
Sasa kuna mtoto ule mwenye umri ambao amefikia kula mpaka mzee anaweza kutumia huu unga.
Na gharama zake?
Gharama zake tunatengeneza kwa package hii ni ya kilo 1. Gharama yake ni 5,000 tu ya Kitanzania. Lakini pia tunatengeneza special order kwa mtu anavyotaka yeye kutengenezewa, kwa sababu kwa sisi hapa tumeweka vitu vyetu ni hivi hapa. Lakini pia kuna special order, mwingine anaweza kuambia nitolee mahindi lishe staki, nitolee labda mchele staki, nataka tu ngano, soya na ufuta. Kwa hiyo anavyosema vile kwamba anahitaji vile, ile tunaita ni special order kwa sababu haiko kwenye utengenezaji wetu. Kwa hiyo special order mara nyingi sana tunatengeneza kama tunaifanya kama kwa jumla, hatuuzi kwa kilo 1.
Ndio.
Tunauza kuanzia kilo 5 special order.
Ambayo kwa kilo 5 inakuwa shilingi gharama yake kwa hiyo kilo 5.
Kilo 5 hapo kwa gharama yake yani sasa hapo inategemea unataka kuwekewa nini na nini. Kwa sababu hivi vitu vinavyowekwa vinatofautiana bei. Umenielewa? Sasa mtu anaweza kaja hapo akwambia niwekee kila kitu mpaka muhogo, mtama, sijui nini nini hivyo. Kwa hiyo tunaangalia na ile bei za sokoni zikoje. Kwa hiyo tunaongea naye, kwa hiyo tunakupa bei yetu ya special order kulingana na vitu unavyotaka kuwekewa.
Ya, sasa kama ulivyosema mwanzoni kwamba sio lishe tu una deal na bites, ila una pillows umesema, una vikoi.
Yeah.
Sasa ungeweza kuonyesha hata sample kwa mtazamaji ili aweze kuviona labda akavutiwa na biashara zako na
Kwa habari ya vikoi, vikoi tunavyo hivi hapa. Hivi ni vikoi vyepesi hivi. Yeah. Hichi ni kikoi chepesi ambayo bei yake haifanani na kikoi hiki. Yeah. Kuna aina hii hapa ya kikoi. Hiki ni kikoi kizito. Nadhani hivi vikoi vinafahamika, lakini sasa kila mtu na namna yake anavyoibrand uuzaji wake. Lakini pia hivi vikoi kuna vile fake na original. Yeah. Kwa sisi tunauza vikoi vyetu ni original na vikoi vyetu ni vizuri na tunauza kwa bei rahisi.
Aha.
Yeah. Kwa hichi ni kizito, lakini pia kuna kizito zaidi ambacho ni hiki hapa. Kwa bei ya hiki hakiwezi kufanana na hiki, hakiwezi kufanana na hiki hapa. Hiki ni chepesi, wepesi wake ni kama kanga tu, unaweza kujifunga, unaweza kujitanda, lakini hatuwezi kusema kinazuia baridi. Hiki tunaweza tukasema kinazuia baridi kwa sehemu, lakini hiki ni kizito zaidi. Lakini pia tuna vya aina hii hapa. Hii tunaita Masai kikoi. Hivi ni vikoi vya Kimasai, lakini pia tuna hivi vikoi pia hivi aina hii hapa ni vizuri kwa ajili ya kina wadada, wamama, kuachana na zile habari za zamani. Zile zamani kwa tunajifunga sana kanga, lakini sasa hizi mambo yanabadilika.
Yanabadilika.
Kwa hiyo huwezi tena watu ukamkuta yuko nani sehemu ameenda amejitanda kanga, yani ametoka tu amejitanda kanga. Kwa hiyo wengi sana sasa hivi tunatumia vikoi kujifunika, haujifuniki tena kanga wala kitenge hivi. Kwa hiyo tuna aina hizi za vikoi, chepesi, chepesi kiasi, kizito, kizito zaidi.
Aha. Aha.
Yeah.
Kuhusiana na vikoi hivi ulisema kwamba kuna vikoi original na fake.
Yeah.
Sasa utajuaje kama hiki ni original au hiki ni fake? Maana ukivikuta dukani vyote vinang'aa.
Okay. Kwa mimi hapa ambaye nafanya hizi business, kwa mzigo ukija kuna namna ukishika tu hivi unajua kwamba hichi sio. Sasa kuna kingine mpaka ukifue ndo utajua kwamba hichi ni sio au yani hichi ndio. Kwa hiyo ukikifua ndo utajua either kichuje au yani kinakuwa chepesi zaidi baada ya kufuliwa.
Aha.
Umeelewa?
Au kinakuwa kinatoa design fulani hivi kama vipele vipele hivi. Unajua hicho material yake sio.
Aha.
Yeah.
Sawa. Sasa mtazamaji angependa kufahamu atakupataje kama amevutiwa na bidhaa zako kama za vikoi, za lishe na za pillows na hata bites, anaweza akakupataje kwa mawasiliano labda?
Lishe. Pillows. Sisi tunapatikana Iringa mjini, lakini pia tunapatikana Dar. Kwa Dar tunapatikana Kigamboni, ambao huko tunadili na sana sana na ungalishe. Lakini kwa huku Iringa tunapatikana huku Mkimbizi, ingawa hapo baadaye tutamove kutoka Mkimbizi kwenda sehemu za mjini zaidi, lakini kwa sasa hivi tunapatikana hapa. Namba zetu za simu kwa Iringa ni 0689 69 09 57. Lakini pia kwa Dar tunapatikana kwa 0715 28 77 88. Hivyo.
Aha. Asante sana.
Yeah.
Na naona mtazamaji ambaye atakuwa anahitaji huduma yako atakutafuta kwa namba hizo ambazo umezitaja. Na nashukuru kwa ukarimu wako.
Asante.
Nashukuru kwa kujituma biashara zako. Wewe ndio umekuwa malkia wetu wa wiki hii.
Nashukuru.
Unafanya vitu vizuri, na kwa hili naamini kwamba mtazamaji atakwenda kujifunza. Kwa yule ambaye atahitaji kufanya huduma na wewe, anaweza kutafuta kwa namba hizo, na pia yule ambaye atapenda naye kuamka, maana kwa ushauri wako naamini kwamba umeweza kuwainua wengi ambao walikuwa hawafahamu nini wafanye.
Yeah.
Na nashukuru sana.
Aya, nashukuru.
Barikiwe.
Asante.
Mtazamaji wa UoI TV, kufikia hapo umefikia mwisho wa kipindi chetu cha Malkia wa Wiki. Tulikuwa naye malkia wetu wa wiki dada Jeni Kibakaya ambaye anapatikana mkoani Iringa, mtaa wa Mkimbizi, na amekwenda kutuonyesha bidhaa zake mbalimbali ambazo anaweza kuziuza, na kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana naye kwa hizo namba ambazo ameenda kukuelekeza. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa vipindi vingine. Ulikuwa nami mtangazaji wako Christina Godfrey. Usisahau kusubscribe, kulike na comment online channel yetu ya UoI TV. Karibu katika vipindi vyetu vya wiki. Asante.